Katika wasanii ambao watakuja kutoa kimasomaso ni Harmonize. Mwambino akiona hii anajisikiaje?
Ati
Yaani Mwambino akiona hivi Dogo Janja, si mnasema yeye ndo amemzaa, yeye ndo amemkuza, akiona hivi anajisikiaje?
tuona show hii.
Yaani akimwona huyu mwamba jinsi gani anavyopambana huko Ulaya, anajisikiaje?
Tuona. Kwa hiyo Mondi anaumia hapa.
Au wewe utafurahi? Mwambino lazima aumie. Anajisikiaje sasa hivi huko aliko?
Dogo alikuwa kwangu huyu. Nimemtoa mimi huyo.
Safi. Umemtoa. Sasa hivi yuko wapi? Wewe ndo umemtoa. Ukamtoa kabisa.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute hapa meneja Dingano, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Wengi mmeona show ya mwanamuziki Harmonize. Harmonize amekiwasha kweli kweli Australia, na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa Makonde kupiga show moja kali sana kwenye taifa la Australia, sehemu ambayo anatoka mwanadada mrembo kweli kweli Buliana pale, au sio? Bwana meneja Dingano, hali gani mkuu? Shwari. Nimekutafuta bwana leo tuzungumze kidogo baada ya mwanamuziki Harmonize kupiga show kwa mara ya kwanza kabisa kwenye taifa kubwa kama Australia. Karibu sana.
Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize ni mfano bora sasa hivi wa Afrika. Hasa Afrika hii, Afrika nini? Afrika na kati kwetu hapa kwa Kenya, Uganda, Rwanda, wapi wapi. Dogo ana survive vizuri. Dogo anapambana.
Dogo anapambana.
Dogo anapambana. Dogo kuna kitu anakitafuta.
Kuna kitu nakitafuta hapo. Kulingana na hizi juhudi zake.
Yaani dogo kuna kitu anakitafuta. Nahisi atakipata muda si mrefu.
Labda ni kitu gani hicho kwa faida ya watazamaji waweze kufahamu?
Unajua ukitaka kukubalika ugaibuni lazima utoe ngoma mzuri zinazoeleweka. Ndio huko anakujitafuta, kwa sababu ukiangalia kwa ndani kashamaliza shughuli.
Kwa ndani kashamaliza shughuli.
Kwa ndani sasa hivi Harmonize hamna mpya.
Harmonize sasa hivi ni wa nje tu huko.
Yeah, of course Harmonize sasa hivi anahitaji bato za nje. Sawa? Ana ndoto za kujaza viwanja vikubwa. Sawa?
Arena.
Yes, ana ndoto za kupiga show na wasanii wakubwa. Ana ndoto za kupiga collab na wasanii wakubwa. Yaani ndoto zake ni kubwa sana. Sijawahi kuona. Kwa utafiti wangu nilichokiona, kwa sababu nimeona mtu ambaye anapambana sana, anajaribu kufanya vitu ambavyo havijafanyika, anajaribu kusubutu, anajaribu, unajua, yeye anafanya kitu ambacho mimi sijawahi kuona kwenye muziki wetu.
Hujawahi kuona
Sijawahi kuona. Dogo anapambana sana. Katika wasanii ambao watakuja kutoa kimasomaso ni Harmonize. Samatta kaja kutoa kimasomaso hapa sasa hivi Tanzania, yuko Ulaya. Sawa. Huyu mtoto huyu anakuja kutoa kimasomaso. Wewe utakuja kuniambia.
kwenye muziki.
Atakuja kutufikisha mbali kwenye ramani yetu ya muziki.
Kuna wengine wameshindwa kufikisha mbali muziki eh?
Yeah, unajua muziki ukishaandamwa na kiki muda wote au ukishaandamwa na machawa muda wote, muziki unajitenga. Sawa? Machawa wanakuwa na kazi kubwa. Kwa hiyo muziki kujitenga, machawa wakiwa na nafasi, muziki huwezi kuonekana. Watakuwa muziki kwanza uonekane, then machawa ndo waje nyuma muziki. Sawa, lakini sasa hivi muziki wa upande wa pili machawa ndo wana nguvu sana.
Upande wa pili.
Wanaongea vitu ambavyo hata vipo. Sawa. Yaani leo fans unamwambia hivi, kesho unambadilishia hichi. Sawa, muziki hauhitaji hivyo mambo. Sawa, muziki unahitaji unyooke. Muziki unahitaji support za kweli. Sawa. Muziki hautaki machawa kama wale ambao wanamharibia muziki. Umeelewa? Muziki unahitaji malegend. Ukiwafuata, sio bana, unaongea nao nini? Wanakupa ushauri gani? Ufanye nini? Ufanye kitu gani? Sijui umeelewa, sijui. Ndio muziki. Lakini muziki ukiandamwa na machawa na umeandamwa na marafiki ambao wanahitaji tu pesa kutoka kwako, huwezi kutoboa.
Ufike mbali.
Siku ndo wale pale.
Kwa hiyo Diamond kilichomfelisha ni machawa wengi. Huyu kasema hili, huyu kasema hili.
Ana machawa wengi, ana marafiki wengi.
Mondi huyo.
Yes. Yaani bora uwe na maadui wengi utatoboa kwenye maisha. Achana mambo ya marafiki. Kwenye maisha, achana mambo ya ndugu. Focus kwanza wewe. Ukishakaa kwenye mstari, rafiki usimtafute, atakuja mwenyewe. Na kama rafiki atakuja mwenyewe, utajua huyu ni rafiki au sio rafiki.
Manake lazima upate muda wa kumchambua huyo rafiki. Anakuja kwangu ikiwa nina pesa, kwa nini? Kipindi hicho kama sina pesa, kwa nini sikuwa nayo? Sasa hivi nina pesa, kwa nini niko nayo? Basi huyo ni adui. Na adui ukicheza naye vizuri unatoboa. Adui huyo huyo ukicheza naye vibaya anakufelisha. Kwa hiyo ni kamari. Kwa upande wangu mimi, mziki wa Mwambino unakufa kwa sababu ya machawa wengi.
Mziki wa Mwambino unakufa kwa sababu ya machawa wengi sana.
Wengi, yaani chawa anaongea kitu ambacho Diamond hajaongea.
Yeye anatema tu.
Diamond amesema nitampa Diarra pesa. Nichagulieni pesa ngapi nimpe. Anatokea mtu anasema bosi anataka kutoa milioni 100. Inakuja clean. Alafu baada ya masaa kadhaa anafuta. Why? Huyo bosi amekuja kutoa milioni 10. 10 imetoka kwenye mazingira gani mimi sitaki kujua, lakini naamini Diamond hiyo pesa anayo kumpa Diarra milioni 10. Ni issue ndogo sana, mimi siwezi kuwaza kitu. Sawa. Lakini kwa nini unakuja kutweet bosi anataka kutoa milioni 100 kumpa Diarra? Milioni 100 ndugu yangu si usajili wa wachezaji wawili huo. Kwa hiyo Diamond anasajili wachezaji wa Yanga sasa hivi. Kwa hiyo unakuta sasa hawa watu wake wanamzunguka ndio ambao wanamblock Mwamba. Kwa hiyo Mwamba anashindwa kupumua kwa sababu amejikuta na watu wengi ambao wana mpangilio. Ndio maana Mwijaku anamwambia kaa na bosi wako mshauri vitu vya sawa bwana. Alafu mwambie punguza machawa, punguza watu. Hawa watu hawana faida. Sawa bwana. Hawa watu kila siku wanahitaji pesa. Yaani kila kukicha wakipata pumzi kwa Mwenyezi Mungu wanahitaji pesa kutoka kwako. Una pesa ngapi? Wewe umejitafuta umepata. Kaa na marafiki ambao utajenga nao maisha. Sawa, kaa na maadui ambao unajua kabisa utajenga nao maisha. Lakini chawa anakuwa na nguvu kuliko mziki. Kwa sababu Baba Levo sasa hivi amekuwa na nguvu kuliko hata Mwambino mwenyewe.
Ulitegemea kuona Harmonize atakiwasha kweli kweli kwenye taifa kama la Australia?
Hilo nilifikiria. Sio nchi ambayo hata msanii kama Harmonize akashindwa kupiga show pale. Ni nchi ambayo mablack wako kibao. Ni nchi ambayo Nigeria kwa kibao. Ghana, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi. Wako wengi sana pale Australia. Kumbuka ile nchi ya biashara. Umeelewa? Kwa hiyo wako wengi sana watu. Kwa hiyo mimi sikushangaa kwamba Harmonize kitendo cha kwenda pale atoshindwa kufanya kitu ambacho amekifanya kule wapi? Florida. Sikushangaa. Na kweli Mungu amebariki, amepata watu. Na show imebamba na ngoma imeenda.
Show imebamba.
Tumekiona. Yes, unajua tunavyozungumza mechi za ugenini, nenda mapema ukasome hali ya hewa. Kasome mchezo unaendaje? Fitna zikoje? Sasa dogo huwaga anasubutu kwenda mapema sehemu ya tukio. Huyu kumbuka ameenda kama wiki moja nyuma au siku 4 siku 5. Kajipanga sana. Kaangalia mazingira, kaangalia upepo, klabu gani inanifaa, wapi naweza nikapiga show, sehemu ipi, black wako wapi, wanapenda muziki, muziki wangu unapendwa wapi, single again wapi na bang, unajua zile. Akaenda kuna kitongoji kapiga show, maisha yameendelea na kweli kafunika. Sasa je, Mwambino akiona hii anajisikiaje?
Ati
Yaani Mwambino akiona hivi Dogo Janja, si mnasema yeye ndo amemzaa, yeye ndo amemkuza, akiona hivi anajisikiaje?
kiona show hii. Kiona
Akimwona huyu mwamba jinsi gani anavyopambana huko Ulaya, hebu ni nchi za watu, anajisikiaje?
kirukaruka.
Au okay, achana Mwambino. Baba Levo akiona hichi anasemaje? Waache kumnafikia Mwambino. Naye Mwambino anatakiwa amke. Mziki wa sasa hivi umeandamwa na maadui wengi sana. Na mziki wa sasa hivi wanakuporomosha, wanakuharibia maisha ni marafiki wako wa karibu. Na kwa maisha iko hivyo.
Unadhani wasanii waliobaki wanamuonaje Harmonize kwa hatua hii aliyofika?
No, sio wasanii waliobaki, wasanii wote sio waliobaki. Kwani kuna wengine wamekufa? Si wote wako hai na wanaona anachokifanya Makonde. Sawa. Wengine wanaona wivu.
Kuna wengine wanaumia hapa.
Wewe utafurahia. Mbengo anachana mawibi. Unaona ng'ang'a sharubu. Hamna mtu anayependa mafanikio mwenzake, haswa kwa ngozi hii babu. Chukua hiyo.
Kuna wengine hapa wanakunja tu.
Lakini kukunja, yani kukunja ni lakini kukunja ndio silaha ya kufanya vizuri. Kwa sababu sana nakupa maumivu. Unaona unajiuliza, mimi nafeli wapi? Kwa hiyo unaamka, unaona ingia studio, unatoa bakora, maisha yanaendelea na wewe tukuone mbele.
Kwa hiyo Mondi anaumia hapa.
Au wewe utafurahi? Mwambino lazima aumie. Anajisikiaje sasa hivi huko aliko?
Dogo alikuwa kwangu huyu. Nimemtoa mimi huyo.
Safi. Umemtoa. Sasa hivi yuko wapi? Wewe ndio umemtoa. Ukamtoa kabisa. Si ndio? Mwache sasa hivi ajumlishe.
Mapesa yake anayochukua kule. Wewe ulimtoa ukamtoa kabisa. Kumbuka kuna kutoa, kuna kujumlisha, kuna kugawanya. Kuna magazi juto, kuna peo makepeo, au sio bana? Yeye ametoa, watu wamejumlisha. Maisha yanaendelea. Yeye anajisikiaje? Makonde anavyofanya kazi nchi za watu, alafu ana amani. Anafurahi kama yuko Makondeni. Anaenjoy kama yuko Tanzania. Sawa bana, anapokelewa na watu. Anajisikiaje anapokelewa na wazungu na mnale mapicha makamera kibao?
Kijana kutoka Chitoholi anazidi kutikisa.
Tujifunze. Sio msanii unaenda ugaibuni, rafiki yangu, unapokelewa na mtu mmoja tu kimya kimya. Ah, hatutaki ya mambo.
Ni nani huyo?
Hawako kibao, tusije kuwataja. Wajua washajitambua kwa tayari kama unanisikiza.
Umeona jamaa akapiga picha na pesa dola.
Nimekuambia nachukua mihela tu huko. Kwenye muziki huko anachukua hela, kule kuna mashondo usiongee.
Watu wanamuona tu.
Afu akirudi hapa, umwambia analinga. Anavimba, anavimba, mwana anapasuka kule. Wewe mwanaume anapata shida. Mwanaume anapambana, anamtafuta ugali zuu ujue. Alafu wewe hapa akirudi hapa, akirudi na ndinga ananiambia, watu wanapambana. Muulizeni Baba Levo, anamjua kwamba Kilandage anapambana. Na anapambana kweli yani. Baba Levo mwenyewe anakwambia kwamba dogo kweli, oya, dogo anapambana. Dogo anasubutu kufa. Yale mambo sisi hatujai kufanya. Hatujai kuona mtu anaenda Marekani anapiga show hapo hapo, anazunguka zunguka hapa anarudi hapa. Nenda nchi tofauti tofauti.
Uone wewe mwamba.
Wewe mwanaume unapokelewa vipi? Lazima uende na shangwe. Tuone kuna media, kuna mitandao, mbwembwe zako ulizoenda nazo Ulaya ni zipi? Ama unaweza nipiga picha diki hapo. Tunaona yani kavaa nini? Au sio bana? Yuko baba shop anajisafisha, anaandaa mazingira usiku. Yaani hatua moja baada ya nyingine. Huwezi kwenda kupiga show bila kuwa msafi. Yuko baba shop anaweka weka sawa, kama kuna ndevu ndevu mchomoka chomoka anaweka sawa, kama kuna vijole vinyole vi black black nini viwevu wevu, anakuwa smart kwa sababu anaenda kuwa na watu smart. Pale hamna wabongo bongo kijinga jinga pale. Pale Ulaya ujue. Watu wote wako smart, watu wanatumia perfume pale 800,000 900,000. Mtu anapuliza tu nyunyu hivi 400,000. Wewe unapanda unyunyu wako body spray 7,000. Huwezi kwenda pale. Kwa lazima ajipange. Na hata ukiangalia shopping zake mwenyewe unaona. Au sio bana, madudu yale, au sio bana, kinyamwezi yani, au sio bana? Kwetu tunaona kila kitu. Yuko wapi tunaona anachukua hivi. Uko chumbani tu mdote. Unashinda kufanya panzia hivi ukapiga picha tukaona. Kwa hiyo tunataka kuchachuka kama vile kimziki. Wasanii wetu wa kibongo bongo lazima mkae chini mjiulize, huyu mtoto huyu amwakuta kwenye game na huyu mtoto sasa hivi ndio yule anapepea. Kwa nini dogo anapepea na nyinyi mpo kwenye game?
Wasanii wa kibongo wakae chini wajiulize.
Makonde si wajuzi tu bana hapa Chitoholi. Si juzi juzi tu hapa. Makonde hata miaka 10 kwenye game ana. 9 ana. Lakini unaona anachokifanya?
Watu waliishia njiani hapo.
Tunao hapa mjini hapa sasa hivi. Wanaisha kutukana matusi tu. Yanga anacheza na kutukana matusi. Wewe mziki umekushindwa unaingilia mambo ya mpira. Ya nini sasa? Pambana na mziki wako kina Harmonize na kina Diamond huko luke nao kuna kina Alikiba. Wewe unapambana kwenye mziki, kwenye mpira tu Mayele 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 kuhusu nini? Mayele waache kwenye mpira. Sisi tupo kwenye mziki. Bato letu kwenye mziki tusilihamishe kwenye mpira. Kwenye mpira waachie mambo yao wenyewe hao. Akina Bwaduke, sijui akina Manara, sijui akina nani, hayo ndio mambo yao. Si mambo yetu mziki. Usituhamishe huko katupeleka kula track ya mambo.
Okay.
Katika wasanii ambao watakuja kutoa kimasomaso ni Harmonize. Mwambino akiona yeye anajisikiaje?
Ati
Yaani Mwambino akiona hivi Dogo Janja, si mnasema yeye ndo amemzaa, yeye ndo amemkuza, akiona hivi anajisikiaje?
Kiona show hii.
Akimwona huyu mwamba jinsi gani anavyopambana huko Ulaya, anajisikiaje?
Kwa hiyo Mondi anaumia hapa.
Au wewe utafurahi? Mwambino lazima aumie. Anajisikiaje sasa hivi huko aliko?
Dogo alikuwa kwangu huyu. Nimemtoa mimi huyo.
Safi. Umemtoa. Sasa hivi yuko wapi? Wewe ndo umemtoa. Ukamtoa kabisa.